William Samoei Ruto anasema pesa hubomoa mlima. Unaona hizi pikipiki zote na magari, hawa ni watu wamepatiwa pesa, wanatoka kijiji moja wanaenda kingine. Pahali William Samoei Ruto anaenda wako mbele, wanaenda hata kuprepare. Ni aibu kubwa sana, na si watu wachache by the way, ni watu wengi sana sana. So pesa hubomoa mlima, na before niendelee, watch this video kwanza.
We songa wewe, songa songa.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Haki ni mchezo mbaya sana. Hizo magari zote zimeenda kufungua mtaro kama hii. Si ni kitu ingefunguliwa, tuongee ukweli na MCA. Kutengeneza kitu kama hii yenye hata haijaisha, haijulikani nini hall, post nne, kwenda kulaunch post nne pahali, alafu kuzidisha ile communication ama zile message wanaenda kupeleka kule Mlima Kenya ni vitu zingine za jokes. Nataka usikie majibizano kati yake William Samoei Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, yani kuchezea tu wana Kenya. Nataka msikize, usikie tu ni just for fun, yani wanafanya tu katua. Mwisho utasikia wametumia more than 200 million. Ya, kama kule by the hata 200 ni kidogo. Kama Western walitumia 180, na je huku pale ambapo wamepeana pesa watu wa manduthi kubebana hiyo siku for one week. Hebu sikiza hii video kwanza.
So rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo. Kwa hivyo rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi. Anipatie hiyo kazi. Ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende?
Mwingine hapo kazi ikikuwa ngumu anasema sijui nani atakusaidia. Sasa niko na huyu mwingine anasema ile kazi ngumu wewe nipatie. Si nimpatie huyu hii jamaa hiyo kazi afanye? Basi hiyo ya kateli ya hawa wa miraa, Bwana Deputy President, pita na wao. Ama namna gani? Si ndio? Niko na mtu sasa ananisaidia kibarua jameni. Ilikuwa nimehangaika sana.
Sasa hata ile shida kubwa ni hiyo story yote inapatiwa watu wa kutoka kijiji kingine, yaani watu ambao wamebebanwa, watu ambao wengine wametoka mpaka Nairobi. Mnaambia story ya miraa na watu kama 500 wametoka Nairobi, sijui wengine wametoka wapi. Kuna fununu ya kwamba kuna hata hapo hivyo majeshi, watu wa kutoka NYS, yani watoto wa shule.
Yaani William Samoei Ruto anachezea watu. So kuna mkaaji wa area fulani wamesema kwamba wanajuana, waache kutishiwa na hizo mikutano ambazo watu wanapatiwa pesa kama ngiri 5 ili wafike sehemu kama zile, lakini wao wenyewe wanapatiwa ngiri moja. Ndio huyu hapa hivi mtu mmoja akileta shida.
Agũrire kuria kũngĩ president arathiĩ araheana 5,000, makaheanwo 10,000 citũ mũtwarĩte kũ kwenya. Ithuĩ tũrenda kĩrĩa gĩ gitũ gũgĩkinyĩria rũciũ thaa 1. Nokorwo mũtigũtũne, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũkahe rũtha wa kwaria gũkũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ tũĩ kũrĩa kũngĩ mũraruta mbathi tũgaciona igĩkua andũ kuma Nairobi, na nĩ tũĩ nĩ mũbangĩte ũguo gũkũ gwitũ. Ithuĩ nĩ tũyaine na gũtirĩ mũndũ mũgeni.
Ya, huyo mwanaume kama hujaelewa anamaanisha wale wanatoka mbali wanapatiwa ngiri 5. Na by the way inaweza kuwa ni ukweli. Siku moja unapatiwa ngiri 5 ubebe watu wawili watatu kwa nduthi moja, muende mkashangilie. So wao kupatiwa tu ngiri moja haileti shangwe. Na no wonder Rigathi Gachagua aliwoni watu kitambo, watu wakaona tu ni jokes. Pesa zimemwagwa, pesa zinaletwa na magunia. Video ni nyingi sana nimewekea mpaka wakiambiwa jinsi ambavyo wataenda kusherekea, yani ama kushangilia through tu kupatiwa tu pesa. So all in all, ground yenyewe imeshaamua 2027 mambo itakuwa ni ngumu. So hii ni just for Photoshop. Hii ni ya William Samoei Ruto akirudi Nairobi aseme angalieni mlima niliguza, mlima iko side yake, na inampatia tu sifa Kenya na kimataifa ya kwamba anapendwa, lakini wale watu ambao wako pale si watu wa hilo eneo. So hauwezi toka hapa extra uende mpaka Western na we ni mtu wa kutoka Central unaenda kusikiza stories za miwa. Hebu imagine. Sasa mnaambiwa miwa, mnaambiwa Mumias, Muhoroni, sijui Sony, na hujui ni nini hiyo zo mambo na miwa inatoka wapi ikienda wapi, hujui story na ukulima wa miwa. So the same same hapa kuna watu wameletwa na magari kutoka Nairobi na wanakuja kusikiza mambo na miraa. Aki William Samoei Ruto hapo amecheza vibaya zaidi. At the end of this week itakuwa ni aibu kubwa sana by the way, na tutaongojea comeback ya Rigathi Gachagua na watu kibinafsi. So 2027 mambo ni ngumu. I think William Samoei Ruto hata anatupishwa mbao na watu ambao wanamfuata because wanajua kabisa kimeumana. Haya tu ni maoni yangu mimi kama Mkenya wa kawaida. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share. Inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.